Mwingine unaweza kuwa wewe Mngoni, labda kuna jina la Kingoni ulivyozaliwa tu alisema mama yako labda alisema huyu baba yangu huyu kabisa, ukapewa lile jina, unaelewa eh?
La ukoo ya waga watu usi wanajipaga nickname hizo, anaona ile jina la kishamba limekaa kikabila.
Ehe. La kishamba, unasikia mtu anakuambia mimi naitwa Niki, mtu Nikolausi huko. Mtu anakuambia naitwa sijui nini, mtu anakuambia sijui eh. Kumbe watu wana majina yao. Akaniambia nataka lile jina. Nikamwambia, akaniambia sema mimi fulani fulani nitakubali na nitafanya vyote nilivyoambiwa. Nikasema pale akaniandikia alichokiandika pale, mimi sikukisoma. Aligeuza, mimi nikatia pale kweli dole gumba langu.
Ukutaka kujua maelezo
Sikutaka, alivyokuja kugeuza hivi, ile karatasi ilikuwa ile karatasi ilikuwa imeelezea kwamba nishawishi watu wengi, nifanye watu wengi watamani kuwa na zile hela ambazo mimi ninazo, ambako itafika sehemu mtu ataona yuko tayari kufanya chochote ili mradi awe na hela kama ambazo ninazo nazo mimi.
unazoea. Yaliandikwa kwa Kiswahili lakini form ina form kwamba inafuata ule muundo wa ile round.
Yanaandikwa kwa Kiswahili kabisa, Kiswahili kizuri. Ipo hivi nusu duara ipo hivi. Kwa hiyo aliandika kwa hivi.
Okay.
Nikasema kuwashawishi tu watu, mimi nikaona ni kitu kirahisi. Kumbuka watu wako aware sana na hizi hela za nini? Za ovyo ovyo hizi.
Yaani watu wamechoka kuhangaika, watu ni wavivu kufanya kazi.
Ehe. Basi nilivyotoka pale, yule mwanamke alikuja na mkasi. Alikuja na mkasi akaanza kuchana ile suruali.
Ya kwako ikiwa bado mwilini,
Nilokuwa nimevaa. Ipo mwilini, hajaniambia vua. Kaichana kaichana kiasi kwamba kapitia paka tight ya ndani, kapitia chupi, kachana, kapitia t-shirt, kapitia lile sweta la juu, kachana, kanivua, nimebaki vile vile, unajua wazi.
yaani akutaka kukuambia uvue,
Hakuniambia mimi nivue zile nguo.
alikutoa kwa mfumo wa kuichana,
Na ni mkasi, unajua mkasi mkubwa, yani naweza nikwambia ile likasi kubwa kama la kati ya fensi. Kararua nguo zangu, kazirarua, kazirarua. Sasa anavyoendelea kuzichana zile nguo kuna maneno anafanyaje?
anaongea
Anaongea na zile nguo ananitoa kama ananimenya. Unajua nguo anatakiwa uvue hivi, lakini ananitoa kama anamenya kitu hivi. Si unaelewa?
na anabangua bangua
Anabangua bangua. Akanishika mkono, alafu anaongea hiyo lugha ambayo wale watu walikuwa wanaitika itika kule hawaeleweki. Lakini wale watu wa kule walikuwa wamevaa nguo. Umeona, akanishika mkono twende. Yaani kama nifate. Hakuniambia, lakini alivyonishika mkono anavyoendelea kutembea, si unajua mtu anavyokuvuta maana yake anaenda kule anakufanyaje? Anakuelekea. Tumeenda ni kwenye kule chini chini ya mapango katikati, unaona eh? Kule kule chini ya mapango katikati. Kulikuwa kuna sehemu kubwa. Unajua sehemu kubwa kama swimming pool. Yaani sijui ni swimming niseme, sijui ni kisima, sijui ni dimbwi. Swimming pool lilitakiwa lijengewe, lakini ile ilikuwa ni open space kubwa kama kiwanja hicho wanachocheza cha ndimu. Achana na vile viwanja vikubwa, unajua cha ndimu akijua.
Mpira wa makaratasi,
Ule wa makaratasi, ehe. Ni eneo kubwa kama sehemu ambako wanacheza nini? Mpira wa aina hiyo. Ni shimo limejazwa damu.
yani hayo maji ni damu,
Walikuwa wamesimama watu ambao ile damu imewafikia kama hapa.
wapo ndani ya hizo damu
Ehe. Na mtu hivi unaona huyu wa kiume, wa kike, wa kike, akaniambia ingia. Nikamwambia mimi siwezi kuogelea na inaonekana pana kina. Mimi ni muoga maji, hivyo ndo mvoumbwa.
automatically,
Automatically. Muoga maji.
yani sehemu penye maji,
Sitaki mimi hizo habari za ajabu.
maji haya ya kuvuka au kuogelea,
Hata ya kuvuka kwenye dimbwi muoga, nitazunguka hata njia.
hata dimbwi tu la maji la kawaida.
Ehe. Akaniambia ingia. Nikamwambia mimi naogopa. Mimi naogopa nitazama. Akaniambia pale sio parefu, huwezi ukapotelea.
Ukiwatazama wenzako, lakini maji ni ya shingo,
Wamesema maji hivi, yani sio, alafu sio maji, nakwambia ni damu.
ni damu ya shingo. Sasa si maji ya shingo,
Iko hapa. Damu ya shingo.
sio maji ya shingo.
Hapa. Mimi nikasema, lakini nilivyoangalia tupo wengi tunafika kama 40 hivi. Wakaja na wengine pale. Walivyokuja na wengine wakaingia.
Kwani mpaka dakika hiyo hao watu nawaona huko ni miongoni mwa wale 12 waliotoka nao kwenye shimo,
Mpaka pale tulivyotawanywa sijamuona hata huyo.
hata mmoja,
Hata mmoja sijamuona.
na wala hata babu hukumuona.
Hata babu mwenyewe si babu toka alivyotukimbia ile siku usiku kule, yule mzee hajaonekana. Sio anamfahamu. Katuacha kule katutelekeza, hatujui yuko wapi.
Kwa kila sura uliyokutana nao pale ni ngeni,
Ni ngeni, ni ngeni. Alafu hakuna mtu anamsemesha mwenzie.
kila kitu ni kipya,
Wanaongea vile vile wale wale wanaonekana ni wenyeji mle ndani. Wale ndo wanaongea na wakiongea ndo wanaongea lugha ambayo haifanyeje?
haieleweki.
Haieleweki.
Sasa wakaingia kule ndani ya maji wale, yule dada ambaye mimi nilikuwa naye kule mpaka kuniandikisha sijui kunichagulisha vitu yule. Akaingia alafu aliingia na wenzake kama watatu. Sasa walipokuwa wanakuchukua wale walikuwa wanakushika hapa kwenye shingo, wanakubatiza kama watu wanavyobatizwa kwenye makanisa ya kiroho haya. Umeona kuna system fulani wanakuchovya papo hapo wanakurudisha. Ndio kilichokuwa kinatutokea kule kwenye damu.
Lakini hapo mkiwa watupu.
Tuko wazi. Huko sio watu wanabatizwa na nguo. Watu walikuwa wamevaa mavazi yako vile. Alafu sijui unaingizwa sijui kwenye kisima, sijui siku hizi nasikia sijui kwenye visima, sijui kwenye bahari, sijui kwenye mto. Sijui unaelewa. Kabla hajaanza kufanya hivyo akaongea kwa Kiswahili. Anakuambia utakavyoingia sio utavotoka. Anakuambia useme maneno. Kwa hiyo wote tukawa tunarudia unavyoingia sio utavotoka. Na ikitokea ukipotea basi ilikuwa sio neema yako, sio heri yako.
Unaweza kuwa umefaulu mitihani
yote ukachovya kule ukaenda ukapotea. Nikaona kumbe wasike. Nikaona kumbe akili hawana, yani after all kumbe naweza nikazama hapa nisirudi.
Licha ya matukio yote.
Licha ya matukio yote huko nini. Na anakuambia kabisa useme.
Na kuna waliopotea.
Kwa hapo kwenye hilo swala watu walipotea ndio kama wanne walikuwa wapo.
Ina maana katika hizo process kila unachokifanya ni risk.
Kila unachofanya hakuna kitu hata kimoja ni chepesi.
Every stage.
Hakuna hata kimoja ni chepesi. Hakuna hata kimoja ni chepesi, hakuna. Na pale wanakuambia kabisa sema, na hata ikitokea nisiporudi nikija kwenye utawala wako mpokee, mimi nishakuwa wa kwako. Unamswalia sijui mtu gani sasa hicho huo muda mimi nakuwa kwa sifanyeje? Sielewi.
Kwa lugha rahisi pale unauza roho.
Ehe. Kwa sababu pale kuna ubatizo unatokea. Umeelewa? Akashikwa mtu wa kwanza, tumekaa zigizaga tujapangwa. Mimi nimesimama hapa, mwingine akasimama pale, wa vile wa vile. Kadumbukizwa pap pap karudi. Sasa mimi nikawa natetemeka, alafu yule demu kama alishtukia, yule mwanamke kama alishtukia kwamba mimi na nini na hofu, akaniacha akaenda akamchukua mtu wa nyuma. Alipomfanyia hivi kumrudisha akarudi mkono mtupu. Nikaona huyu tayari, yaani hata pale chini hamna mtu anatapatapa, yani unapotezwa, unajua unapotezwa kimya.
Kama akijatokea
Ehe, akaja mimi akanishika hapa. Kumbuka yani ile damu ipo hapa, ipo hapa. Kiasi kwamba ukijifanya hivi unaigusa kwenye mdomo. Yaani ulivyokaa vile vile unatulia. Akaja. Sasa alivyo nini kwenye kiroho hapa kuna sehemu ya kudunda roho panaenda mbio. Akaniangalia. Akaniangalia hapa akanishusha. Sasa alivyonishusha sana nishusha na karibia sasa si kichwa hichi kishaanza kugusa kwa sababu si damu, kumbuka ipo hapa kabisa, ukiinamishwa kidogo tu unaingia. Alivyonishika mimi nikamshika mkono, nikaona wewe sio kweli. Nikazuia. Nikamzuia kwa nguvu, lakini akanishika kwenye sehemu ya kisogo, akanifanyaje? Akanisokomeza, akaniinua, nikasema nimetoka. Mtihani nimefaulu. Watu walipotea ninavyokuambia kama wanne hivi, kama wanne inaweza taka walipotea zaidi. Kwa sababu kumbuka mimi sikuhesabu kwa bei ya haraka haraka. Lakini tulivyotoka pale tumetoka sasa tumesha nini? Tukapelekwa sehemu kuna maji ya kawaida, tukaambiwa tuingie kwenye maji, ndio watu wanaongea sasa. Mtu anakuambia wewe mwana ule fulani fulani hivi hivi na wewe sijui nini. Watu kweli pale wanafanyaje? Wanapotea. Sasa ndo tukaenda tukaogeshwa maji sasa.
Kutolewa zile damu.
Zile damu tukaenda tukaogeshwa maji, tukavalishwa zile nguo nyeusi. Sasa ndo tukaenda kwenye ule msururu wa watu ambao tulikuta wengi wanaongea kitu hichi. Sasa tulipotoka kule kwenye ile damu tulikuwa tunawaelewa.
Hebu. Yani baada tu ya kutoka kwenye
Kwenye ile nini si zililetwa nguo pale, watu walileta nguo za kujistiri, maduda yale ya kujifutia, mataulo mazuri kabisa mazito. Ninapokuambia huko watu wafanye vitu tu kujifutia ngozi, sijui mavitu ya ajabu ajabu, wala pamekaa kisasa kweli kweli. Tumeletewa mitaulo, tumejifuta, zimekuja nguo. Umeona hivi vijora. Si unajua vijora hivi watu wanavaa? Sasa unakuta ni cha rangi moja juu mpaka chini cheusi. Lakini sio kitambaa cha kijora, ni vile vitambaa kama vya kaniki. Naelewa. Tukavalishwa, tukaambiwa tuendeni. Tulivyoenda sana tunaenda kupanga mstari kule ambako tumeona watu. Sasa mimi ndo napapasa macho namuona yule nilikuwa naye, yule nilikuwa naye. Yaani sasa ndo naanza kuona wale watu ambao tulitawanywa pale. Sio unanielewa? Pepesa jicho, unamwona huyu nilikuwa naye, karudi naye kashavaa vile. Huyu, lakini sio kwamba eti sisi wote tulitoka. Kuna wenzetu watatu walizama kwenye lile swala la kudumbukizwa kwenye ubatizo kule. Kati ya 12 tukabaki wangapi? 9. Sio unaelewa? Kuna watatu walifanyaje? Ilikuwa sio riski. Ilikuwa sio Nikamwona wa kwanza, wa pili, wa tatu.
riski.
Kila mmoja anamtafuta mwenzie.
Tulivyokaa pale tukaanza sasa kuongea na sisi na kile kitu tunaelewa kabisa kwamba hapa kikisemwa hichi tunaitika hivi, kikitajwa hichi tunaongea hivi.
Automatically.
Automatically tunajisikia kile kitu tunacho na tunaanza kusocialize na wale watu, tunaongea nao kwa ile lugha. Vipi, safi hivi vile vile, wewe umetokea wapi? Nimetokea sehemu fulani, lakini most of them they are from East Africa. Hata kama sijui ni mzungu, jua yeye alikuwa ni mzungu akakulia Kenya, ni mzungu akazaliwa wapi, yani hivyo. So tu East Africa ni watu ambao yani wa Afrika, niseme tu Afrika. Mimi nimetokea Kameruni, huyu si wapi, sijui wapi, yani kwa ile lugha tulikuwa tunaongea sasa. Kwa hiyo kuna watu wengine hawezi kuongea Kiswahili tu. Mtu anakuambia ametokea Burkina Faso, sijui amekwambia ametokea wapi. Lakini kwa ile lugha ambayo tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunafanyaje? Tunaelewana.
Okay.
Basi baada ya pale wakatoa tangazo pale, kila mtu arudi kwenye nini? Kwenye
Kuna sauti moja ndio inatoa command.
Inasikika huko yani kiasi kwamba sisi tulivyosimama hapa, mtu anakwambia huyu mtu anaweza, umeona hapa kama tulivyo sasa hivi, tuseme hiyo sauti ni kama inatokea Kibaha karibu mbali sana, kwa nyinyi huku mnapata kama mwangwi, sijui unaelewa.
Mbali. Na ni ya kiume ama ya kike?
Ni ya kike, sauti kali ya kike.
Okay.
Unaelewa? Sauti kali ya kike.
Ya kike. Inaongoza hiyo ni kama parade sasa.
Ehe, ni kama paredi. Hasa alivyosema kila mtu arudi kwenye cycle yake, si akaja yule mtu wa kwanza kuja kututawanya. Yule alokuja wa kwanza yule kututawanya mpaka kutupeleka kwenye kila mtu kwenye vyumba vyake, akatuacha pale, ndo akaja huyu mtu akuja kutupa hizi roho za uchungu sijui nini, akaja yule yule akatuchukua. Sasa alivyotuchukua pale, sasa akanisimamisha mie, akaenda akamleta yule mwingine, tukakuja kuangalia na tuko tisa. Kwa pale hakuna haja ya kuuliza fulani kaenda wapi. Sisi tunajua kuna sehemu watu walikuwa wanapotea. Uenda pale haku make it. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna hatukuwa tuna mambo mengi ya kwanza kuulizana fulani kaenda wapi, fulani kaenda wapi. Mimi mtu ambaye nilikuwa na respect sana kumuona ni yule kaka ambaye nakwambia sasa hivi ni mchungaji. Na mtu mwingine yule mchumba ambaye ali muoga muoga yule. Na mwingine yule jamaa wangu mfupi ambaye chale chale sana. Na wote kweli ilivyokuwa maajabu walifanikiwa.
Yule mzee wa hakuna shida.
Hakuna shida ehe. Hasa mtu hakuna shida ndo akasema fulani anakuwekea ishara fulani
Tayari amekwenda na maji.
kwenda na maji. Mtu mwingine hapo anakuambia fulani nilijua tu lazima afe yule. Yaani ana vitu fulani hivi vya kusema kwamba yule lazima yule mnyonge sana, yani ana hizo kauli. Tukarudi zetu pale. Sasa hapo hakuna mtu alomsimulia mwenzie alichagua nini na nini na nini kwenye picha pale, na pale kila mtu aliambiwa ni siri yake. Pale kwenye machaguo uliochagua ni siri yake. Basi tulivyofika pale tukakaa, vikaletwa vyakula, tulikalishwa kama kwenye mkeka, lakini sio mkeka. Kuna kisehemu tu tulikalizwa, lakini niseme ni mfano wa mkeka, lakini sio mkeka. Tukakaa, vikaletwa vyakula. Vyakula kabisa unaangalia unajua hizi ni nyama zimechomwa, hichi ni nini, hichi ni nini, vyakula tambi tambi nini nini, yani vyakula mchanganyiko mchanganyiko. Umeelewa? Vilivyoletwa vile vyakula tukala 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 tukala. Tukamaliza. Tulivyomaliza akaletwa wale mabakuli ya asili.
Ya asili. Ya kimila.
Ya kimila. Kila mtu akapewa lake. Lakini nilipokuja kuangalia hivi, ile ni damu.
Ndani ya hizo bakuli.
Damu ambayo ina nyama kabisa, nyama ambayo haijapikwa na ukiangalia haraka haraka sio nyama ya mnyama.
Yani nyama mbichi.
Nyama mbichi.
Ilikuwa nyama ya nini?
Na ubaya walivyokuwepo wale watu wamechanganyikiwa kwenye akili zao wanatangaza.
Yani kila kitu kinachoendelea kuna ile sauti inazungumza.
Ehe. Anakwambia kila penye kufanikiwa mtu, kila penye kufanikiwa watu 10, watu wawili walikuwa kafara. Wale marafiki zenu mliokuja nao ndo wamekuwa kafara. Na kwa kiapo hichi inabidi mle nyama yao freshi na mnywe damu yao freshi. Vidole hivyo unaviona. Mimi ubaya kinichukuja nikajua tunakula mtu, mimi niliona kidole Cha binadamu kabisa, kidole.
cha binadamu.
Kila mtu kashika bakuli lake, kila mtu anashika bakuli lake, aendelei.
Yani ni kama unakula supu fulani. Nyama na mchuzi wake
Yani kila mtu kakaa katulia. Unaelewa? Yani kuna kale kanema fulani.